Aseme, enyi mifupa, mtaenda kusimama, mtajiunga, mishipa itakuwa juu yenu, nyama itakuwa juu yenu, ngozi itakuwa juu yenu, na mtasimama. Ezekieli Mungu anamwambia, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi Bwana ameniambia kwamba madhabahu ya mahali hapa itakuwa ni madhabahu ya urejesho. Kila kilichoibiwa katika ulimwengu wa roho kupitia madhabahu ya mahali hapa kitarejea kwa jina la Yesu Kristo hai. Na ndio maana nimeangalia kitabu cha Isaya, anasema watu wamekuwa mawindo, hapana asemaye okoa, wamekuwa mateka, hapana asemaye rudisha. Niseme hivi, kwa mji wa Morogoro mahali hapa tutasema rudisha kwa watu waliochukuliwa mateka, kwa watu waliofanyika mawindo, mahali hapa ndio patakuwa mahali sahihi pa kurudisha. Nami ninasema pamoja na ninyi mlioko mahali hapa tutasema rudisha kwa jina la Yesu Kristo hai. Amen. Hapa tunaitambulisha hii ni saa ya urejesho kwa ajili ya Morogoro. Hii ni saa ya urejesho kwa ajili ya Tanzania. Hii ni saa ya urejesho. Nataka nisikiene. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wametekwa katika ulimwengu wa roho, wamefungwa na nguvu za giza, lakini kila mtu yuko busy na mambo yake, makanisa yako busy na mambo yake, akakosekana mtu wa kusema rudisha. Na ndio maana Isaya anasema watu hawa wamekuwa mawindo, lakini anatafuta mtu wa kusema okoa, hayupo. Watu hawa wamekuwa mateka, anatafuta mtu asemaye rudisha, hayupo. Lakini Bwana amenitia mafuta, Roho Bwana amenitia mafuta, yu juu yangu, ameniambia nikawatangazie masikini habari njema, waliofungwa mwaka wa kufunguliwa kwao, na vipofu kuona tena kwa jina la Yesu Kristo hai. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, madhabahu hii kupitia semina hii tunaijenga, na nayo tuijenga katika ulimwengu wa roho. Na kama kuna vitu umeibiwa katika ulimwengu wa roho, hii ni saa ya kurejeshewa, kwa sababu hii madhabahu inaitwa ni madhabahu ya urejesho. Ukiikanyaga kama ulikuwa una unapata, ukiikanyaga kama ulikuwa umepoteza vinarejea kwa jina la Yesu. Na mimi ninasema jioni ya leo, ndoa yako irejee, afya yako irejee, kazi yako irejee, biashara yako irejee kwa jina la Yesu Kristo hai. Naona kama unielewi hivi, ninasema hivi, kama umekuja mahali hapa kuna jambo umepoteza katika ulimwengu wa roho, saa hii ndio saa ya kumwambia Bwana, ninataka unirejeshe, ninataka elimu yangu, ninataka ndoa yangu, ninataka kazi yangu, ninataka maisha yangu, ninataka nyumba yangu, ninataka gari yangu. Saa hii ni saa ya urejesho. Naitambulisha kwenye hii madhabahu. Hii madhabahu itakuwa inarejesha. Yaani akija mtu amepoteza, anarejeshewa. Anarejeshewa maradufu. Sikia nikwambie, unajua madhabahu ya urejesho, aliyepoteza waga arejeshewi vile alivyopoteza, lakini anarejeshewa mara saba ya vile alivyopoteza. Nami ninasema kwa jina la Yesu, kila ulichokipoteza kikarejeshwe mara saba, kila ulichopoteza kikarejeshwe mara saba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna wakati waga madhabahu zinajitambulisha, na ndio maana Elia akamwambia manabii wa Baali kwamba sasa twendeni tukatoe sadaka kwenye madhabahu, mkatengeneze madhabahu yenu na mimi nitatengeneza ya kwangu. Na sisi tunasema hivi, kama Morogoro kuna madhabahu ziko, tunajitambulisha katika ulimwengu wa roho, watengeneze madhabahu zao na sisi tunaijenga ya kwetu, alafu tukamwite Mungu, tukaone yule Mungu ambaye anajibu kwa moto yuko wapi, tukalitie jina la Bwana. Nasema hivi, mimi naona kabisa Modeko inatekwa ikishuka kwenye bonde la urejesho. Ninaona Morogoro inatekwa inashuka kwenye bonde la urejesho. Ninaona kuna bonde linafufuliwa, naona kuna mifupa inaenda kuinuka, inapokea nyama, inapokea mishipa, inasimama tena, inaanza kutembea. Nataka mtu anayetembea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua shetani, Biblia inasema hivi katika Yohana sura ya 10 mstari wa 10, inasema mwivi haji ila aibe, aharibu na kuchinja. Lakini mwana wa Adamu alikuja ili muwe na uzima, tena muwe nao tele. Sasa kuna heshima katika ulimwengu wa roho, shetani ameiba, ameiharibu na kuichinja. Na hiyo heshima umehangaika kwa muda mrefu haujaipata.
Umetanga huku na huku, ukatamani uambatane na watu fulani ili upate hiyo heshima, haukuipata. Sikia nikwambie, jibu ni rahisi. Mahali ambapo umepakanyaga saa hii ni mahali panapoitwa bonde la urejesho. Bonde la urejesho, ukiingia unarejeshewa heshima yako. Kama kuna shikamoo uliipoteza, utaona hawaombi, wanaanza kukwambia tu kila mtu shikamoo, shikamoo. Kama kuna mambo uliyapoteza, utaona yenyewe anakutafuta. Kama kuna mahali ulipoteza kazi, utaona yenyewe inakufuata. Kwa sababu gani? Liko bonde la urejesho na Bwana amesema neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ninakwambia hivi, hapa tulipoanza ni mwanzo tu. Yaani huu tumeanza mwanzo. Na kama ni mwanzo, kuna mambo makubwa ambayo yanakuja katika ulimwengu wa leo. Tunajitambulisha sasa. Yaani mapepo yafahamu, wachawi wafahamu, mkuu wa anga wa Moneko wafahamu, waganga wa kienyeji wafahamu kwamba kuna mahali kimewaka, kuna mahali kuna moto umelipuka. Nasema hivi, yako maelfu yatakimbilia mahali hapa. Nasema mgogo akiondoka akirudi hapako hivi. Nasema akienda akirudi hatakuta hivi, atashangaa mwenyewe. Alafu tutamwambia tulikuitaga mwenyewe, tukakwambia njoo tuzindue pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Mgogo, una bahati, una bahati mno, na Mungu amekuchagua wewe kwa ajili ya madhabahu ya mahali hapa. Hapa tumekuja kuijenga madhabahu. Hii ni madhabahu ambayo inatangazwa katika ulimwengu wa roho, na tunapoitangaza najua mapepo yatafurukuta. Tunapoitangaza najua kuna madhabahu zitasimama, lakini kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, madhabahu ya Mungu itashinda, kwa sababu mwana kondoo Yesu Kristo alichinjwa pale msalabani, akamwaga damu yake kwa ajili ya madhabahu ya mahali hapa. Nami ninasema kwa jina la Yesu, kila atakayekanyaga mahali hapa hatabaki kama alivyo. Kila atakayegusa mahali hapa, akiingia mgonjwa atatoka mzima, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Au nataka niseme nisiseme? Bwana Yesu asifiwe. Hata mgogo akitoka mahali hapa, mimi nakwambia hatakuwa pale alipo. Nafikiri unaweza ukafikiri kwamba pale mahali umefika ndio, lakini bado kuna mahali Bwana anataka akupeleke pia. Lakini kwa nini? Kuna wakati ulitoa sadaka yako, haijalishi ilikuwa ni kipindi cha corona, ukasema naenda. Haijalishi watu walikuwa wanaogopa mikusanyiko, akasema naenda. Nasema ukitoka mahali hapa kuna mambo yatakaa vizuri. Ukitoka mahali hapa kuna mambo yatakaa kwenye mstari, kwa sababu umepakanyaga mahali pa urejesho. Umekanyaga mahali pa urejesho. Hata wewe mgeni uliokanyaga mahali hapa, ukitoka hapa utaona tu kuna mambo yanakaa kwenye mstari, kuna mambo yanakaa vizuri. Kwa nini umekanyaga mahali pa urejesho? Bwana Yesu asifiwe. Unajua si kila mahali pa urejesho, lakini mahali hapa tumepatambulisha. Kwa sababu gani? Tumegundua shetani anaibia watu, anaiba vitu vyao, anaiba haki zao, anaiba maisha yao. Unaweza ukawa unaishi kumbe hauishi maisha yako. Kwa nini? Shetani amekuibia katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo sisi kazi yetu, Bwana alitutuma, alipotutoa kule mbinguni na kutuleta duniani, akasema kazi yenu itakuwa ni hivi: aliyeibiwa mnamrejeshea. Mnaenda katika ulimwengu wa roho, mnamwendea shetani, mnasema nataka maisha ya dada yule, nataka maisha ya mama yule, nataka tumbo la uzazi la mama yule, alafu shetani atasalenda. Na mimi ninatangaza kwa jina la Yesu, hivyo ndivyo itakavyokuwa kwenye madhabahu ya mahali hapa. Kila atakayekanyaga atarejeshewa, atarejeshewa,